Blaza, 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 samahani, blaza, samahani. Tulikuwa tunaomba utusaidie angalau hata tupate kula kidogo. Kaka yetu, kaka yangu hapa amepata ugonjwa wa mapiano.
Ah.
Kwa hiyo naomba tumsaidie.
Ana ugonjwa wa mapiano.
Ndio.
Ah. Hii ni tatizo sana. Yaani ameanza kuumwa lini?
Huu tangia mapiano zilivyotamba tu basi ndio hivyo. Kama unavyoona.
Ah. Na wazazi vipi mnao?
Wazazi hatuna, tunajitegemeana sisi kwa sisi.
Ah, mnategemeana. Kwa hiyo ina maana huyo ndio kichwa cha familia sasa hivi.
Eh.
Naona. Kwa hiyo ndio hivi hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Hajawahi kukaa sawa yani.
Hakai sawa, akikaa sawa na sheki kama unavyoona.
Aya. Sasa mdogo wangu hospitali lakini umezunguka nayo.
Tumeenda hospitali zote Sauzi, tumeenda hapa Tanzania, tumehangaika sana, bado hali yake ndio hivyo hivyo.
Hali yake ndio hivi hivi.
Na huko Sauzi tulienda tu kwa msaada wa majirani, majirani wenyewe wametutupa, ndio kama hivyo tunaomba tu wenyewe mtaani.
Eh. Ah. Sasa hospitali baada ya kwenda sasa wakasema tatizo kubwa au haswa au chanzo cha hili tatizo na dawa kiujumla.
Ni nasema tatizo lake haliwezekaniki kwa sababu mpaka amapiano itakapopotea ugonjwa wa ujamaa ndio utaisha.
Ah, mpaka mapiano zitakapotea ugonjwa wake utaisha.
Eh.
Ah. Ah, bwana. Sasa
Eh.
haya matatizo, ujue mdogo wangu nikwambie kitu. Matatizo yanamkuta mtu yoyote, sawa?
Ndio.
Kama matatizo yake kukuta wewe, huyu hapa angeshakusaidia mapema sana. Lakini kwa kuwa matatizo yamemkuta huyu, afu wewe ndo mwongozo, lazima hata hospitali zenyewe ukienda wakupige kalenda mdogo wangu. Hawezi kumtibia huyu. Umeona? Hawezi kabisa kumtibia. Labda sasa chingine sijui nimwambie mama na mamangu mkubwa ambaye ni daktari na anacheza sana na saikolojia za watu kama hawa wagonjwa wa hivi. Kwa hiyo wagonjwa hivi anaocheza nao hawa ana uwezo wa kumponyesha muda wowote. Sijui umenielewa? Mimi nitakusaidia namba ya simu. Sawa, wewe utamtafuta. Sijui umenielewa? Mimi kwa sasa hivi nawahi. Wewe utamtafuta alafu utamuelekeza ugonjwa anaumwa kaka yako. Sawa dogo. Lakini pia naweza ukamsaidia hata
Dogo. Tondoke. Oa.
yaani, hebu njoo mdogo wangu, njoo.
Kwanza sikiliza, heshimu kazi ya mtu. Kweli tena heshimu kazi ya mtu. Yaani unapomuona mtu yupo barabarani, nisikilize, unapomuona mtu barabarani anatafuta riziki.
Hebu njoo.
Alafu wewe unakuwa unaongea sana. Huyu dogo anakuomba hela, mimi naumwa, anakuomba hela, wewe unaongea sana nini?
Yaani mdogo wangu wakati ananiambia blaza anaumwa ugonjwa.
Aha. Ndio naumwa hivyo, unafikiri kufanya hivi kazi ndogo, kufanya hivi kazi ndogo. Mimi naumwa ni kutoa hela, changia hela, ona kama unatoa toa ushauri wa nini? Dogo hana hela, tuondoke, twende tuangalie sehemu nyingine.
Hebu nisikie. Nisikie.
Unaona anafurahisha.
Unachocheka nini? Pumbavu wewe.
Hizi shida, usicheke, hizi shida si tu.
Unacheka nini?
Oa, kausha.
Yaani ujue mwanangu, wewe una trick sana na mdogo wako.
Twende.
Kausha basi mwanangu, sisi tupo kazini kweli tena, kausha.
Twende, twende chana naye.
Wewe anakuwa anaita masiala. Kausha mwanangu, usicheke.
Mimi lazima nicheke ndugu yangu.
Sasa unacheka nini? Ah, kwa mfano wewe unacheka nini? Sisi tumeamua kujiajiri, wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini? Sisi tumeamua kujiajiri. Masiala, twende.
Alafu ujue ni mtu mzima.
Oa mwanangu bro, jiheshimu.
Ah, sawa.
Jiheshimu.
Sawa.
Jiheshimu. Kama huwezi kutusaidia sisi jiheshimu. Kausha wewe nenda. Dogo tuondoke.
Ah, sawa.